Mbona mimi sielewi?
Kuka wa bibi harusi huyu.
Ameua.
Blaza, blaza, blaza moja. Usikole kwa mjomba. Usikole maamuzi ya hasira, nisikiza mjomba. Usikole maamuzi mkono, nisikiza mjomba. Sheria zipo. Sikiza blaza. Usikole mkono, sikiza blaza.
Kwani kimekukuta nini mpaka unachukua nafasi ya Israeli?
Ndugu yangu, yaani hiki kilichonikuta mimi, hata kama ingekuwa ni wewe usingekubali.
Kwa nini?
Yaani hapo mwanzo nasubiri majibu kwa hamu sana. Yaani naifikiria sana hiyo siku ya harusi yetu itakuwa. Yaani naelezwa Klopa bin fulani umekubali.
Huwezi amini Mai. Siamini kwanza. Yaani siamini hata kidogo kama umenitolea barua.
Si ndio uamini mimi tayari
Naona kama ndoto. Yaani siamini kila nikikaa mimi. Kweli.
Yaani hapo mwanzo nasubiri majibu kwa hamu sana. Yaani naifikiria sana hiyo siku ya harusi yetu itakuwa. Lakini sasa hapo hapo kwenye kutoa mahari sio kwamba tumemaliza. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Unajua kwa dini yetu sisi Waislamu watoto na ushawishi sana, wakashawishi wazazi kidogo, hata wakalegeza legeza mahari. Si unajua hali yetu hii. Sasa mimi nilikuwa nakuomba watakaponirudishia majibu yani ya barua, nitakapokuja kuna nijitahidi kuwa convince kidogo, wasije wakani sema na mimi sina kazi, kazi yangu bodaboda. Sasa unafikiri wakinipiga parefu nitakuja kukiuza hiki chombo, mwisho wa siku na kuoa nakuja nyumbani na pete ya lolo, hakuna a wala e. Kwa jitahidi kuwashawishi shawishi, unajua tena.
Wala usijali Mai. Mimi nitaongea nao vizuri. Mimi naamini tu atanielewa. Kwa sababu jambo hili ni la heri. Hamna kipingamizi. Na pia mimi mwenyewe natamani ningekuwa na uwezo. Hii shughuli ningeifanya mwenyewe, kila kitu ningegharamia mimi. Alafu wewe mahali yako. Sawa.
Mtoto ndo unapozidi kuniua hapo. Unasema kweli?
Kabisa.
Basi sawa, ila mimi nakutegemea sana, jitahidi. Unajua yani swala kama hili inatakiwa, wanasema sijui mchuzi wa nini ule inatakiwa uwe wa moto, sijui wa moto mchuzi ule nini ule. Hivyo hivyo nadhani umenielewa.
Mchuzi gani bwana? Mchuzi gani?
Wewe jitahidi, yani wanasema sijui mchuzi wa nini wenyewe ukiwa wa moto.
Upi sasa?
Ushanielewa bwana.
Sawa, hamna shida. Kuwa na amani.
Eti basi sawa.
Kila kitu kitaenda sawa.
Haina shida.
Sawa.
Mimi nakuamini, unajua tena mambo ya mama.
Nami pia nakuamini. Naamini kabisa hili swala litaenda kwa uwezo wa Mungu.
Basi sawa.
Sawa.
Haya dadangu, hapa barua zimekuja mbili kama unavyoona, na majina yenyewe yako tofauti, na hapa hatujui nani ni mlengo. Ni vizuri ni kumuita mwanao aje kutuelekeza muhusika. Yuko wapi?
Yuko ndani.
Zai, Zai,
Abe.
njoo mara moja.
Naam mjomba.
Zai mjomba, hapa barua zimekuja mbili. Kwa hiyo dhumuni la kukuita hapa, nataka tujue muhusika kati ya Abduli au Klopa.
Mlengo wa hiyo barua ni Klopa mjomba.
Muhusika Klopa. Kwa hiyo Abduli naye
Mlengo ni Klopa.
sawa. Haya, tuache tuyajadili na dada yangu hapa, alafu tutakuita.
Asa.
Nadhani umesikia dada yangu. Hapa barua zimekuja mbili, na mlengo aliotajwa hapa ni Klopa na si huyu Abduli. Lakini hii barua ya Klopa ambayo inaonekana kama imesinyaa kuliko hii Abduli. Kwa nini dada yangu tusijibu ya Abduli? Inaonekana humu yaliyomo yamo. Au tujibu zote mbili dada yangu?
Umeona barua zikasoma mbili?
Asa hii ndo mara ya kwanza dada yangu kwenye familia yetu tunajibu barua zote mbili, na hii ndio itakuwa mara ya kwanza. Wewe swala niachie mimi. Sawa?
Haya kaka, mimi nakuachia wewe. Itatokea utajua mwenyewe.
Hapo ndo umeongea dada yangu. Fursa zimekuja, lazima tuzitumie. We maisha yalivyokuwa maisha ya kimaskini dada yangu. Wewe huoni kama fursa na bahati imekuja upande wetu?
Sawa kaka.
Udugu wangu wa faida, shoga yangu, udugu wa zina yetu. Yaani nilipokutana nawe hapa ni kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Naomba kunifungie sare shoga yangu.
Hivi tena?
Ehe, ndo nakupanga udugu wangu. Mimi hapa nina shughuli pambe, mdogo wangu anaoa. Ninachotaka mimi wewe, kile kideni chetu kile ulichokaa nacho muda mrefu mpaka kimeota kutu, udugu wangu naomba tu ukanifungie sare tu, mimi inanitosha. Kama kuna kitakachozidi juu yake nitakulipa.
Ha! Shoga yangu. Mbona ghafla ghafla mimi yule naipata wapi?
Shoga yangu hakuna cha ghafla. Mimi ninachojua cha ghafla ghafla ni msiba tu, ila unapoupata tu na jamani tumefiwa. Lakini mambo mengine chukulia kama ndo nimekualika, ndo nakupa na taarifa yenyewe, ndo nataka na ukanifungie na hiyo sare. Mimi hela unaipata wapi? Sio juu yangu kiukweli. Mimi ninachotaka lile deni letu ile, kwa sababu limekaa muda mrefu mpaka linaota kutu. Sasa naomba lile deni likanifungie sare ya mdogo wangu. Mambo tu yasiwe mengi. Yaani tu na viatu ndo viatu tumevaa bwana wewe. Mimi ndo nishakupanga, ndo ninataka unifungie hiyo sare, mwingine mimi yako nje ya uwezo wangu.
Na hiyo sare utakayo watu wangapi?
Ah, sasa hapo kuhusu idadi mimi kwa kweli sijui vizuri. Mpaka mwenyewe nikae nikijua ni wangapi nitakujulisha. Kama nilivyokupanga udugu. Itakaozidia mimi nitakulipa pesa yako.
Yaani wewe una hatari. Usingenikuta hapa njiani, hiyo taarifa ungenigea saa ngapi? Msingi changu kadogo ndio kwanza naanza. Unataka unifilisi shoga yangu?
Yaani huo msingi wako uwe mkubwa, uwe mdogo, mama mimi hata hainusu. Ninachotaka ni hivyo vijola tu. Sawa, na umekaribishwa na kwenye shughuli.
Ah, habari za hapo. Kwema kabisa.
Salama, kwema kwema. Karibu bwana Mheshimiwa Ntiru, karibu sana.
Asante sana.
Sana, karibu.
Nashukuru kama mpo wazima. Nimekuja kuhusu lile swala ambalo nilikuja mara ya kwanza kuleta barua ile. Nimekuja kuhusu lile swala na kujua mmefikia wapi kuhusu maombi yetu.
Sawa. Bila shaka Mr. Ntiru, barua imejibiwa vizuri kabisa.
Ah? Sema majibu yamekamilika.
Yamekamilika.
Cheka kidogo.
Sasa subiri mara moja niingie ndani nikakuletea mzigo wako bwana.
Haya, sawa.
Karibu bwana Mr. Ntiru. Jisikie uko nyumbani bwana.
Asante.
Mheshimiwa Ntiru, ule mzigo wetu hapa bwana.
Naam, naam.
Natumai utafurahika na majibu yaliyokupo ndani, ni majibu mazuri sana Mr. Ntiru.
Kweli, unataka kusema kila kitu mkimo.
Kiko fresh kabisa.
Hii inapendeza.
Sawa sawa.
Cheka kidogo. Basi mimi niseme nashukuru sana. Ila ningependa kusikia kidogo. Bana, mimi niseme asante sana, nashukuru. Nashukuru sana kama majibu yetu yako vizuri, nashukuru sana. Sema ningependa kupongeza kidogo. Yaani mmemlea binti yenu vizuri sana. Yaani kuna msemo anasema mjomba ni mama, umedhihirisha kweli mjomba ni mama.
Hapana Mr. Ntiru. Mjomba hawezi kuwa mama. Wewe una mimi naweza kuwa mama kweli?
Sijamaanisha kwamba mjomba umekuwa mama, hapana. Ni msemo tu anasema hivyo, umemlea binti yenu vizuri, inapendeza sana.
Basi sawa.
Ndio bwana, mimi nashukuru.
Ah, sawa.
Ndio basi.
Karibu sana Mr. Ntiru bwana. Karibu nyumbani bwana. Uwe na siku njema bwana Mr.
Asante.
Ntiru.
Asante.
Karibu sana.
Sawa.
Familia kubwa bwana.
Shoga yangu. Sipoi, siboi. Kama kawaida yangu sina mbambamba. Na mbambamba sio shida zangu. Nimekuja huku. Maana siku ulioniambia shughuli ile ulinivuruga akili, sijalala siwazi. Yaani shoga yangu kitu pambe, ngoja nikuonyeshe. Sina baya unavyoniona.
Najua unaga shombovu.
Sina.
Wewe.
Hicho hapo.
Yaani kitu kinajua kuwaka jamani. Jamani hapa.
Jamani. Hey, yaani kama unavyonijua. Siku ya shughuli nitafunga mtaa. Wewe, oh moto.
We.
Hatari.
Sasa shoga yangu umekipenda kipi?
Hapa.
Ehe. Afu wewe kaka, nilikuwa ninakutafuta wewe. Kaka una roho mbaya wewe, una roho ngumu. Utafikiri unafanya kazi kiwanda cha sumu. Ha! Yaani siku zote tunapishana tu njiani mpaka harusi na kuja kuambiwa na dada yako. Wewe uniambii mpaka nakata sare, mimi nafunga sare kweli kabisa. Yaani unanichukia kiasi hichi? Nimekufanya nini?
Unataka kuniambia hizi sare za kwangu mimi?
Unashangaa nini sasa? Anashangaa nini huyu?
Dadangu. Yaani ndo kwanza tumepeleka barua, hata majibu hayajarudi, ushaanza kutangaza sare. Sasa ndugu yangu, ikija kule majibu milioni 10 tunaitoa wapi?
Kelele bwana wewe na wewe, eh? Hebu acha sisi watoto wa mjini tukutengenezee shughuli yako, shughuli iwe pambe. Sasa unachokiona unachokifanyia unataka kuniharibia shughuli yangu. Baba, nimetoa vitu vyangu vingi tu. Hii ni zamu yangu na mimi nivirudishe. Unataka kuniharibia? Siku zote ukiona manyoya ujue kashaliwa huyo. Nini usichokijua?
Ah. Sasa mimi nakwambia hivyo ujue na maana yangu kwa sababu sawa, sasa hivi umetangaza hizo sare, si ndio? Sasa itakapokuja barua inasema tunalipa milioni 10. Ndugu yangu, naomba kama ulivyofanya harambee ya hizi sare hizi, basi upige harambee ili tupate mali tukalipe. Tusije tukadhalilishana mtaani hapa.
Iwe milioni 10, iwe 200, mimi hata sijalishi.
Ah.
Ila mimi ninachokijua ukiona manyoya ujue kashaliwa huyo baba. Kaa kwa kutulia, tatizo gani kwani? Una shida gani?
Kumbe yangu hivyo hivyo. Piga harambee tupate mali milioni 10 tukalipe.
Iwe harambee, iwe sijui kitu gani. Tukishindwa hiyo harambee, ninawaita mashoga zangu tunapiga kibati bendi. Au sio?
Tuna kisaka.
Hatunaga shombovu sisi.
Kwako hujaniambia hapo. Kipi kizuri unachokitaka nikakufungia hiyo sare udugu wangu?
Ni kweli sijakwambia. Lakini udugu wangu kama unavyojua siku hizi kwenye mashughuli kuwa na sare mbili kitu cha kawaida. Kwa sababu kila mtu ana chaguo lake. Hakuna atakayependa hiki au hiki. Siku hizi kuwa na sare mbili shughuli moja kawaida tu.
Sana.
Wewe kafungie vyote.
Ah, nipe vijora vyangu. Udugu wangu. Najua kwa ushalizika vitu vyote.
Shoka. Hata sikutoi.
Haya.
Habari zenu jamani.
Ah, salama, karibu.
Ndio.
Karibu.
Habari yako leo?
Asante.
Nafikiri mnanifahamu vizuri. Mimi ndio mmenipa kazi ya ushenga nzuri inavyotakiwa. Cheka kidogo. Unasikia? Jiko umepata. Jiko umepata, jiko umepata. Sio jiko la kuni. Wala sio jiko la gesi, wala la mkaa. Lile la umeme kabisa umepata.
Mbona unazungusha mambo? Weka mambo hadharani.
Haya mambo hadharani, sijawahi kufeli kwenye mambo yangu. Mtilu ndo mimi. Soma mwenyewe.
Haya ndo maneno sasa. Mshika.
Yale yale.
Umeona eh?
Si wajitabiria mwenyewe.
Shingapi? Shingapi imeandikwa?
Na imekuja kama ulivyotabiria. Kila iko wapi?
Sasa kweli na hali yangu mwenyewe unaijua dadangu, mimi naitoa wapi hiyo hela? Eh?
We baba. Tena nakwambia usinichanganye. Tena naomba msinichanganye. Yaani utake ndo itafanyika, usitake ndo itafanyika. Yaani mimi nishajiandaa, nishakatisha sare. Wewe mnaniletea masiara nyie.
Sasa hapo kwenye kutaka. Ujue mimi nilikwambia toka mwanzo. Hiki unachokitengeneza, wewe unajua majibu yatakayokuja yako vipi? Nadhani mwenyewe umesoma, umeona nini hiyo? Emu hiyo. Haya, mimi na hali yangu hii naitoa wapi?
Hey, utajua mwenyewe kama unalima vibarua, kama unafanya nini. Hiyo ndio mimi nataka ifanyike. Nyie mimi nimeshakula vitu vya watu. Hivyo unajua mashoga zangu mimi wewe? Mimi nje kudaiwa saa hizi hapa.
Yaani hapo labda kuongea na mshenga aende kule akarekebishe ndugu yangu. Kama watalegeza wafike 5, wafike 6 naweza nikatoa. Hiyo baba sinanunua chombo naweka barabarani.
Kijana pambana. Pale mke umepata.
Unataka uchukue vya ovyo vya mtaani hivi? Nisikilize. Wewe kwa hilo swala niachie mimi. Mimi naenda kuongea nao wale. Ile familia ni familia yenye ustaarabu kidogo. Umeona, ni familia ambayo kwa kiufupi inajiheshimu. Nafikiri watanielewa. Naenda kuongea nao wapunguze kiasi kidogo. Wewe yule ni mke.
Wewe huo sasa ndio uamuzi mzuri. Alafu raha ya supu inanywa ya moto baba. Yaani unapokaa hapo supu yenyewe unaipoza, yaani moto unaupoza huo. Nenda kaongee nao wafanye mambo hayo walegeze.
Basi sawa sawa.
Watakuja kunidai.
Okay, sawa. Basi mimi nawaacha. Muwe na mchana mwema.
Haya, karibu. Jitahidi bwana.
Ah, msiwazi.
Maisha unajua kidogo tumsahau Salma.
Na kweli unaona eh?
Haya, niambieni udugu wangu.
Yaani tuna sherehe.
Nani tena?
Mdogo wangu pale nyumbani anaoa. Kwa hiyo yani nina vijola vyangu hapo ndugu wangu, sheria haipingwi hapa, kila shoga yangu lazima avae kijola.
Hata mimi naona.
Kwa hapo unatakiwa uangalie kipi tu umekipenda.
Udugu wangu mimi hichi hapa kijola pambe.
Unaona Dashu? Mimi nimekwambia.
Mimi
Hii hapa hii lazima kila mtu achukue.
Basi sasa hakuna hata kilichoharibika. Mimi ninachokifanya hapa kwa sababu umependa na hapa ni njia nyingi kuja nyumbani. Nikikuletea kijola chako unanipa pesa yangu. Mimi mwenzio mimi kudaiana daiana mimi sitaki.
Hilo limeisha udugu wangu. Hela ipo. Ukija tu hela kijola, hamna shida.
Basi. Haya sawa.
Haya, basi sawa, mimi nilikuwa naelekea pale gengeni.
Haya mna neno.
Haya baadaye mwaya.
Jambo tunalo uwanjani.
Jambo lako langu. Jambo tunalo na tunatamba nalo muda wote.
Jamani, mmemwona Mwajuma huyo hapa, Mwajuma. Tumsahau Mwajei. Mwajei Pambe. Udugu wangu, sheria haipingwi. Jambo lako langu, langu lako. Na shughuli hiyo mdogo wangu anaoa. Sasa nina kijola hapo. Hutake unavaa, hutaki unavaa, udugu upo.
Usiniambie.
Sasa hapa nimekuletea uviangalie, uchague kile roho inataka.
Ati tuna jambo letu.
Jambo lipo uwanjani.
Nachagua. Mbona hiki pambe? Na anavyojua kulisakata.
Chaguo langu hilo. Umo umo.
Umu humu unavyojua kukata lile uno.
Umo tu.
Siku hiyo nitalikata. Tarehe ngapi shoga yangu?
Kama nakuona unavyojua kulisakata.
Najua shoga yangu.
Tarehe 14, tarehe 14 nakwambia tunaenda kukiwasha mtaa, tunaufunga kama unavyonijua sina jambo dogo.
Hapa tu.
Niambie.
Umo tu.
Umu tu.
Wewe pole.
Sasa umesikia?
Pole yako.
Kwa sababu nimekukuta hapa. Hapa najua pesa huna. Na mimi mambo ya kukopeshana siyataki mikopo mikopo, wote mnanijua.
Nakujua. Shoza.
Sasa cha kufanya mimi nitapita nyumbani. Nakuachia kijola chako, unanipa pesa yangu. Sitaki mikopo. Sawa?
Sawa, haina shida shoga yangu.
Haya.
Na ninavyojua kulisakata, nitalisakata.
Fundi wa kulisakata huyo wewe.
Umu tu.
Kama nakuona vile.
Yaani hilo jambo limeisha. Haina shida shoga yangu.
Haya. Haya basi sawa.
Twende ndugu wangu.
Haya, kwa nini?
Niambie maisha.
Poa.
Maana yake nimekumisi, nikasema leo nisipomuona nimekumisi, nikaona nikikosa kukuona leo sidhani nitakuona lini, labda siku yenyewe ile kula kiapo tunapiga magoti. Maana najua tena ndoa ya Kiislamu sasa hivi muda sio mrefu nawekwa mwali, ili siku ukitoka mtoto ngali ngali, lazima uwe makini. Sio unainama tu kiholela holela. Vipi mwenzangu, umejipanga jipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri na pia nilikuwa na pressure maana siku mbili tujaonana. Nikasema Mungu msaidie apate hata tuonane kidogo walau nimuone ili nikifika ndani najua kabisa nishamuona. Nisubiria hiyo siku yenyewe kabisa.
Sasa tusubiri tu tarehe yenyewe.
Itakapotimia basi jambo letu liende na heri, Mungu alinyoshee liwe jepesi. Nadhani ndio kubwa. Basi sawa, mimi nashukuru kwa kuwa nimekuona.
Sikiliza mjomba. Hebu angalia barua ilivyokuwa nyepesi. Alafu angalia hii. Angalia hii mjomba ilivyonoa. Mjomba, hizi ndio fursa za kuzitumia mjomba.
Fursa gani unazomaanisha labda mjomba? Takuwa labda sijakuelewa. Kwamba unamaanisha dada unataka umuozeshe mara mbili?
Acha uzamwamwa. Wewe umesikia wapi mtu akaozeshwa mara mbili?
Sio za mwamwa, labda wewe ulikuwa unatakaje?
Hii mission ninavyoichezesha, atakayewahi ndiye ambaye atakayechukua mke.
Mjomba, kweli leo unasema anaweza katokea. Acha masiala mjomba. Atakuja hapa mtu kupakwa mafuta.
Mjomba, hizo dharau mjomba.
Sio kwamba nakudharau.
Mimi nije kupakwa mafuta mjomba?
Sio kwamba dharau na kudharau. Yaani atakuja hapa mtu tupakwe mafuta.
Wewe mjomba umesikia mimi kupakwa mafuta mjomba? Mjomba, dharau umeanza lini mjomba?
Hapana mjomba, sio kwamba nakudharau.
Mimi kwani nitapakwa mafuta mjomba? Mjomba, tunaanza kudharauliana mjomba.
Hapana mjomba, sio kwamba mimi nakudharau.
Mjomba, madharau mjomba.
Mimi nikudharau mimi nani mpaka nikudharau? Chochote utakachokifanya mjomba mimi nafanya.
Zai mjomba, nimekuita kwa ajili ya maisha yako na future yako ya baadaye. Mimi na mama yako tumekaa, tumeona mtu sahihi wa kukuoa wewe ni Abduli na wala sio Klopa. Kwa sababu barua ya Klopa imekuja hapa nyepesi, haina kitu. Barua ya Abduli kidogo imejitosheleza. Kwa mimi na mama yako jukumu tulilochukua kwa kukuoa wewe ni Abduli.
Mjomba, mbona hamtendei haki jamani?
Haki gani unaoitaka wewe? Haki hapa duniani? Haki utaipata huko mbinguni mjomba. Mimi na mama yako tumekaa na tushaamua hili swala kwamba wewe atakaye kuoa ni Abduli na wala sio Klopa. Sawa? Haiwezekani dada yangu apate tabu ya kukusomesha afu aje kukuoa mtu maskini maskini tu. Ukiendelea na msimamo wako huo huo kwenye familia tutakutenga. Hiyo na hii ni amri wala sio ombi. Sawa?
Mjomba, lakini hamtutendei haki mjomba.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu.
Mjomba, mimi kuna taarifa nimezipata zina ukakasi kidogo, alafu zimenishtua taarifa hizi. Nimeambiwa kwamba leo hapa kuna harusi. Alafu mimi nikizingatia najua harusi ni kesho. Hii imekaa vipi mjomba? Mbona kama sielewi?
Mjomba, kuwa na amani. Hii ni tafrija tu ya ndugu wamekusanyika. Wewe shughuli yenu ni kesho.
Niambia mjomba, hizi taarifa nilizopata hazina ukweli ndani yake.
Wewe shughuli kesho. Wewe kuwa na amani mjomba. Shughuli ni kesho. Hawa ni ndugu tu wamekusanyika. Kuwa na amani mjomba.
Imenishtua sana, nimejiuliza hii imekaa kaaje? Mimi najua shughuli ni kesho, naambiwa ni leo, yani kwamba kuna shughuli hapa. Imenishtua sana mjomba.
Basi kuwa na amani mjomba.
Eti basi sawa mjomba, mimi ngoja nikuache.
Eh. Sawa mjomba. Sawa sawa. Dada sikiliza. Nahisi Klopa kashaanza kulistukia hili jambo. Huyo. Huyo. Ah, mjomba mrudi tena mjomba?
Nimerudi mjomba. Sema nimerudi, nilikuwa na shida kidogo na mama hapa.
Sawa. Basi nisubiri pale mara moja mjomba, na muongezi naye mara moja.
Kwa pale?
Eh.
Basi hamna shida.
Tutaongea naye.
Haya.
Bwana dada, Klopa yenyewe ndio huyo. Haya masuala nilokuambia usije ukamwambia. Akaenda kuuliza chochote, usijaribu kumwambia kitu chochote. Mimi nimemdanganya. Nimemwambia hii sio shughuli ya harusi. Hii shughuli tu amejaa ndugu tu hapa leo.
Sawa dadangu?
Nimekuelewa kaka.
Elewa.
Nisikize dadangu. Nakuomba unisaidie sana. Umesikia? Mimi nimeona ndio mpishi pale sawa. Na najua unaweza kunisaidia. Unaona ile dawa pale kwenye chakula.
Subiri kwanza. Wewe unataka nikusaidie nikaeke chumvi, sukari, binzari ama nikaeke nini?
Nisikilize, hii sio chumvi wala sukari, ni sumu hii.
Kumbe
Na ndio maana nimekwambia wewe usile. Yaani wewe kaweke tu kwenye chakula ila usile.
sumu.
Ndio.
Wewe mpaka unataka nikaeke sumu, una dhamira gani?
Tunifanyia wewe ukijui. Eh?
Ah, hapana.
Dada yangu mimi kutoa mali mke anakuja kwa mwingine.
Nisikilize kaka. Kwa msaada huo mimi siwezi nikakusaidia kwa sababu mimi pale ndo mpishi amenikabidhi. Sasa je, likitokea la kutokea mimi nifanyeje?
Unataka kunisikiliza, yaani msaada wote kunisaidia.
Nisikilize nikwambie, nitakusaidia lakini sio kwa hili. Siwezi, yani kwa hilo futa.
Kwa ina maana hapa msaada sipati.
Yani siwezi nikakusaidia.
Mbona kama msaada
Siwezi kukusaidia.
Basi sawa.
Kwa hili.
Sasa sikia. Nimesikia mpenzi wangu, nisikilize. Yaani hapa mambo yashaharibika. Nimeongea na mjomba simuelewi, nimeongea na mama simuelewi. Hivi nimekuita hapa. Mimi naomba tutoroke mpenzi wangu. Yaani hakuna kinachoeleweka. Sijui unanielewa? Unanipenda mimi?
Nakupenda.
Basi nakuomba nipe moyo. Nakuomba tutoroke.
Nisikilize mpenzi wangu. Mimi nimeongea na wazazi kuhusu hili swala. Wamekataa kata kata na wameniambia ukisubutu kufanya tofauti na sisi watanitenga.
Kwa wewe unaogopa kutengwa? Nakuuliza wewe unaogopa kutengwa? Wewe unanipenda mimi au unipendi?
Mimi nakutengwa.
Basi kama unanipenda nakuomba tuondoke.
Hapana, hapana. Ngoja nikushauri kitu ambacho hichi kinaweza kikatusaidia sote mimi na wewe. Hivi mimi siwezi kuolewa mpaka wakurudishie mahari yako.
Hivi mimi nimetoa mali ili nirudishiwe, nimetoa mali ni kwa wewe. Eh? Aya, unaniambiaje hizo habari mimi nipambane ili nirudishiwe mali yangu? Nimekwambia hivi. La kwako na mimi lio hili na kuomba tutoroke hapo kwa sababu simuelewi mjomba wala huyo mama mimi simuelewi. Aya, wewe unaniambiaje nipambane ili nirudishiwe mali?
Pambana upate mahari yako, mimi watanitenga.
Nisikilize. Wewe nimekuuliza swali. Uko na mimi au uko na wazazi wako? Na kwa nini hautaki kunielewa? Eh? Kwa hiyo umeamua kuungana na wazazi wako afu yani wewe unaniambia mimi nipambane nipate mali yangu. Ndio makubaliano yalivyokuwa hivyo. Yaani mimi nije kutoa mali afu irudi. Na sasa hilo swala mimi sitaki kulisikia. Nimekwambia hili swala kwangu futa. Sijui unanielewa.
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nisamehe mimi.
Sasa ukiniambia swala la kusamea mimi nashindwa kukuelewa wewe unanifanyaje?
Nakuomba, naomba unisamehe.
Yaani wewe mimi na wewe ili tuelewane inabidi hapa tuondoke.
Nisamehe.
Sawa? Haya tuondoke. Kwa hiyo maana wewe unanibishia mimi. Sasa ni bora tukose.
Jamani, kaua huku! Kaua jamani! Ameua! Ameua!
Yaani ilikuwa hivi.
Auliwe apigwe. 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 Apigwe.
Kanuni za nchi haiko hivi.
Najua umekosea, hata kama sijajua kosa lenyewe ni lipi, lakini naomba mnisikilize. Tuko wawili tu mimi na yeye, naomba nimsimuue tafadhali.
Hamna, huyu apigwe, apigwe. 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 Apigwe, auliwe na apigwe.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu.